بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 4 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444, tuendelea na risala limadha yakhafuna min as-salafiyya. Tulieleza katika kikao kilichopita sababu ya kwanza, as-salafiyatu da'watun ghayatuha tauhidullah. Salafia ni da'wa ambayo malengo yake ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalingania watu katika tauhid. Kwa hiyo kama vile mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walipigwa vita walipolingania umma wao katika tauhid, hatushangai leo kuwa hii ikawa ndiyo sababu kuu ya wengi katika mapote yaliyopinda haswa katika msingi huu mkuu kupiga vita hii da'wa kwa sababu ya ulinganizi wake wa kuwalingania watu katika tauhid na kubainisha shirki. Na wako wengi katika watu ambao wamevama katika ushirikina. Kwa wakiambiwa ukweli katika jambo hilo lazima watabeba chuki dhidi ya ad-da'wa salafia. Leo biidhnillahi ta'ala tuzungumzia sababu ya pili katika sababu zinazowapelekea watu kuiogopa hii da'wa, na wengi ukawapata hili jambo haswa hili nitakalolitaja leo, waogopa kuikubali hii da'wa kwa sababu hii as-salafiyatu fadhihatu al-aqaidi wal afkari al-munharifa, kwa kuwa tayari wao itikadi zao ni mbovu na hii da'wa itatengeneza itikadi hizo, na wao tayari wameamua kuwa nazo, ama wana fikra potofu ambazo ndizo walizojengea nazo maisha yao ya kidini waishi nazo. Lazima wataichukia dawa ambayo yafichua na kupambanua mambo yao na itikadi zao chafu, wakawa waiogopa hii dawa sababu ya wafichua. Yakhafuna as-salafiyya li'annaha tafdahu al-aqaid al-munharifa wa takshifu zaifaha. Waiogopa hii da'wa salafia kwa sababu da'wa salafia yafedhehesha itikadi zilizopinda, itikadi potofu, na kuweka wazi ule ufeki wake, kuwa hizi itikadi zote ni feki. Kama kwa mfano, mimi nimeona clip leo pia nimeiona na yasambazwa sana, masufi wamekaa katika makaburi yamejengwa, kisha shekhe wao awaambia hapa mahali tumekaa huu mchanga una baraka, kitu kama hicho, kwa angalau ukisimama hapa kanyaga kanyaga pale upate pate zile baraka. Kwa dalili ipi? Kuna watu wamekuja hapa wakaomba na dua zao zikakubaliwa. Kwa hiyo mtu akikaa mahali popote akiomba dua yake ikukubaliwa, maana yake pale mahali pana athari ya baraka baraka. Kama anketi chini ya mbuyu, ule mbuyu uabudiwe. Kama anketi chini ya mwarobaini, tuabudu mwarobaini. Sasa hizi itikadi feki feki hizi za kutungwa na watu ambazo hazina misingi la katika Quran wala Sunna, ikawa watazitumia itikadi chafu kama hizi katika kuwapindisha watu kutoka katika njia ya sawa.
Ni kama hivi sasa tuwezi kuzinyamazia, lazima tuzibainishe. Sasa wewe watarajia mfuasi wa shekhe kama huyo atakuwaje dhidi ya Dawaah Salafiyyah ikiwa itapambanuliwa kuwa haya anayozungumza huyu hayana hoja yoyote, ni maneno ameyatunga yeye? Kwa nini bwana uenda kuomba maiti? Kwa sababu khale yangu anaomba akakubaliwa. Hii ni dalili. Dalili khale yako? Si mambo ya ajabu haya. Ama amati yangu fulani aliomba akakubaliwa, ndio dalili hiyo. Sasa hii dawa yafichua ule ufeki wa itikadi kama hizi chafu. Kwa usishangae kuwa wale walio na itikadi chafu kama hizi ni lazima wataichukia, utabeba chuki dhidi ya hii dawa, sababu yafichua na kupambanua. Fala yadhharu inhirafun fil ufuqi illa waqad waqafa laha as-salafiyun bil mirsad. Hakutokei upotofu wowote, hata ukawa upotofu uko pembeni mule mwa dunia kule ukazuliwa, isipokuwa utawapata masalafi wamekaa chonjo kabisa kubainisha ule uovu wake, kabainisha kabisa. Wadhālika anna almutadabbira likitabillahi wa sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam yajidu anna ad-din mabniyun ala aslayn 'azimain. Anayekaa akaizingatia Quran na Sunna makini atapata kuwa hii dini yetu ya Uislamu imejengewa misingi miwili adhimu sana. Huma at-ta'sil wat-tahdhir. Ta'silu al-haqqi wa bayanihi, kubainisha haki, watu wakaielewa ile haki na misingi yake. Wat-tahdhiru min al-batili bikulli ashkalihi, na kutahadharisha kutokamana na batil kwa shakli aina mbalimbali ya ile batil. Na haya maneno haya utayapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake aliyokuwa akiitoa kila Ijumaa. Anapoanza ile khutba yake kama alivyoeleza Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhah, sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa khutba, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, fa inna ahsana alhadithi kitabullah. Hapa abainisha haki, kuiweka wazi maneno yaliyo bora kabisa ni kitabu cha Allah. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ulio bora kabisa, mwenendo ulio bora kabisa ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashabainisha haki, kisha hapo hapo akasema nini? Wa sharral umuri muhdathatuha. Hapo yatahadharisha nini? Na batil. Mambo mabaya kabisa ya shari ni uzushi katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tupata haya misingi miwili, hii misingi miwili, at-ta'sil wat-tahdhir. Akabainisha ile haki ili watu washikamane nayo, na akatahadharisha kutokamana na batil. Kwa huu ni mfumo, lau kama mtu atazingatia atakuta kuwa hii dini yetu imejengewa misingi hiyo miwili, kuibainisha haki ili watu washikamane nayo na kuwatahadharisha watu kutokamana na batil ili wajiepushe nayo. Na ndio maana salafiyun utaona waelekeza watu katika haki na kuwafundisha dini yao, na upande wa pili wawaonya kutokamana na bid'a na kila aina ya batil. Wala raiba anna hadha min al-usul al-muqarrarati 'inda as-salaf as-salih. Hakuna shaka kuwa huu ni katika msingi ambao umebainishwa, na hakuna tofauti baina ya salaf kuwa ni msingi katika misingi ya Uislamu. وقد دل على هذا تلكم الآثار المنتشرة والمتكاثرة في بطون كتب السنة والاعتقاد السلفية. Na dalili ya hayo ni zile athar nyingi zilizoenea nyingi sana katika vitabu vya sunna vinavyoeleza i'tiqad ya salafia.
والتي تضمنت التحذير الشديد من البدع وأربابها والنهي عن موالاتهم. Ukienda katika vitabu utakuta ndani yake muna tahadhari wanaopewa ahli sunna kubwa kutokamana na watu wa bid'a, magwiji wa bid'a, na kukatazwa kutokamana na kuwafanya ndio marafiki zao, vipenzi vyao. وتطبيق هذا المنهج على كل من كان معاصرا لهم من أهل الزيغ والضلال. Na hili jambo la mwisho hapa muhimu sana lieleweke. Kuna baadhi ya watu utaona wana shubha, haswa hizbiyun, wasema watufundisha sisi sharh sunna lilBarbahari aliyeishi miaka ile twaletewa leo. Kwani hivi itikadi yabadilika kila wakati, ikibadilika itikadi yabadilika. Kama vile kwa mfano katika misingi ya itikadi ni sisi kuamini uwepo wa malaika. Kwa ikifika leo tukiwaambia watu kwa kuna malaika watucheka makufar, itabidi tubadilike sasa tuseme hakuna malaika. Itakuwa kuna itikadi tena hapo? Kuna Uislamu tena hapo? Sasa kama vile itikadi hiyo haifai kuibadilisha, kadhalika itikadi zote huwezi kuzibadilisha, sababu katika itikadi ahli sunnati wal jamaa msingi wa itikadi yao ni kukataza mambo ya uzushi katika dini. Hii ni jambo la itikadi na kukaa na wazushi. Huwezi kusema leo kwa mfano hali mbadilika yafaa kukaa na wazushi wale wanzungumza hali yao ya zamani. Na hili utaliona kuna hizbi mmoja apenda sana kuzungumza hili jambo kuwa haina neno sasa hivi kwa vile hali mbadilika, si kama wale walikuwa na bid'a kubwa wale. Hakuna bid'a kubwa wala ndogo, hizo ndogo hizo ndizo zilizowapelekea wale watu kuingia katika kubwa. Alafu hebu tutajie hao wenye bid'a ndogo nani, tukutolee kubwa katika hao wenye ndogo. Nitajie mi kwa mfano sasa hivi wenye bid'a ndogo nani, mkusudia watu wa maulidi. Ukisema hivyo utakuwa anta min ajhali nnas biaqaid alqaum, utakuwa hujui kabisa itikadi za watu. Na ndio yule ambaye aenda kwa watu wa bid'a asema, uliza vipi nyinyi muabudu wale maiti? Ha, tuabudu maiti. Mimi nakwenda mwenyewe nikawauliza bwana, wakakataa. Kisha wakasema na hata ukiona ujue wale wanaofanya vipi. Nani ambaye afanya jambo ovu atasema hili ni ovu? Kwani kwa nini watu wengi waingia katika mambo kama haya? Kwa sababu hawajui kama waingia katika ujinga kama ule wa shirki, na wanapobainishiwa wakafanya ukaidi na wakaita kile wanachokifanya kuwa sio nini. Iblis alivyokuwa amghuri Adam alimwambia nini? Hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Akaita ule mti ambao amekatazwa kula ni shajaratul khuld, ukila utaishi milele, utapata ufalme ambao hauishi, utaishi milele. Kwa ahlul bid'a ndivyo walivyo, hawezi yeye kusema wazi kuwa mimi naabudu yule maiti, lakini wewe kutawassal kama unavyodai, watawassal, waomba kupitia maiti, kile kitendo unachokifanya ndicho hicho hicho walikuwa wakifanya kufaru Quraish waliposema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sasa ite utakavyoita wewe, yani pombe ukaita kuwa ni maji, itakuwa maji, bakia mpombe tu. Sasa yaingia akilini kwako wewe, umwambie mshia anayemuomba Ali, ya Ali, umwambie wewe wafanya shirki, akwambia yeye mimi mshirikina, atakubali? Hawezi kusema hivyo, hawezi kukubali. Wacha hilo. Itikadi ya mashia nyingi yao ni kuwalaani masahaba na kuwatukana. Mfuate mshia umwambie mimi nasikia nyika zenu kutukana masahaba, akwambia hasha lillah, tutukana masahaba tangu lini? Sababu yeye haitakidi mwanzo Abubakar na Umar masahaba tangu na hapo, si mfahamu. Sasa akisema hivyo ndio basi huyu hafanyi hivyo, na mambo anayo yuwayafanya watu wayaona. Kiufupi, Itikadi na hii manhaj ni katika kila asri unaoishi. Wale watu wa bid'a unaokaa na wao sasa, jiepushe na wao kama vile watu wa karne ya pili walijiepusha na watu wa bid'a. Hakuna tofauti yoyote, ni vile vile ilivyo. Hakuna mabadiliko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile ile. Kwa usituletee mambo mapya hapa ya ajabu. Kisha la ajabu ukamwona mtu kama huyu awaita salafiyuna salafia jadida. Si ungesema kadima angalau kidogo? Manake nyinyi hapo hapo mwajigonga. Mwasema hao wataka watu wafuate nini? Vitabu vya watu waliokufa huko nyuma. Kisha nyinyi mwasema hawa wankuja na salafia jadida. Sasa jadida ni ipi? Mbona mwachanganya watu hawawaelewi? Na ndio maana kuna watu wengi wenye akili wameachana nao, sababu wafahamu sasa huyu atakutuchanganya huyu. Kwa ukirudi utakuta vitabu vya salaf vyazungumzia kuhusu huu msingi ambao wengi katika watu wa bid'a, bali wote katika watu wa bid'a waukimbia huu msingi, ndio wanaochukia sana. Nyi bwana mwachi watu bwana. Ha? Kama anavyosema Sheikh Rabi', bainana wa bainakum al-kutub, kutub as-salaf zitazungumza. Wacha turudi katika vitabu vya salaf vyasemaje. عن ثابت بن عجلان رحمه الله تعالى قال أدركت أنس بن مالك. Huyu bwana ni tabi'i, amemkuta sahaba Anas ibn Malik. Hapa nitataja orodha ya wale waliokutana wao kama alivyoeleza yeye. Wa ibn al-Musayyib, Sa'id Musayyib, والحسن البصري وسعيد بن جبير والشعبي وإبراهيم النخعي وعطاء بن أبي رباح وطاووسا ومجاهدا وعبد الله بن أبي مليكة والزهري ومكحولا والقاسم أبا عبد الرحمن وعطاء الخرساني وثابتا البناني والحكم بن عيينة وأيوب السختياني وحمادا ومحمد بن سيرين وأبا عامر، وكان قد أدرك أبا بكر وعمر. نوي لكتانا ألي وكوت أبو بكر وعمر، ويزيد الرقاشي وسليمان بن موسى. Mwesikie listi ya salaf ya wanaovyuoni vigogo katika masahaba na tabi'in. Asema kulluhum ya'muruni bil jamaa wa yanhauni an ashabil ahwa. Wote hao waliniamrisha mimi na jamaa kubaki katika kundi hili la ahlus sunnati wal jamaa, na wakanitahadharisha mimi kutokamana na watu wa bid'a. Wote hao hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Kwa ni ijmaa ya nani? Ya salaf. Ukimwona mtu akaa chini yake akutahadharishwe na watu wa bid'a, kuwa na alama suali kwa yule mtu, hajafuata mwenendo na nyayo za salaf. Sababu salaf hivi ndivyo walivyokuwa. Ikiwa salaf wataka ndio hao. Qala Abdurrahman ibn Mahdi: dakhaltu ala Malik wa indahu rajulun yas'aluhu 'anil Quran. Abdurrahman ibn Mahdi asema niliingia siku moja kwa Imam Malik ibn Anas, imamu dar al-Hijra, sahib al-madhhab al-Malikiyya. Akamkuta bwana mmoja amuuliza kuhusu Quran, yani Quran ni makhluq ama ni kalamu Allah, maneno kama hayo. Al-Imam Malik ni imam wa ahli sunna wakati huo, na immatu ahli sunna walikuwa wakinusa harufu za watu wa bid'a. Akimwona tu kwa mazungumzo yake, huyu mtu huyu ni katika watu wa bid'a, hayuko sawa. Akamwambia, la'allaka min ashabi Amr ibn Ubaid Mu'tazili, wewe labda ni katika wafuasi wa Amr ibn Ubaid na ni Mu'tazili, unasema Quran ni makhluq. Kisha akamwambia, la'ana Allahu Amran, Allah amla'ni Amr ibn Ubaid, Allah amla'ni fa innahu ibtada'a hadhihi albid'ata min alkalam. Yeye ndiye alianza kuzua huu uzushi kwa kupitia falsafa na ilmu al-kalam ile alikuwa nayo.
Imam Malik, tizama hapa anapotahadharisha mpaka kufikia kumlaani huyu bwana. La'ana Allahu Amran, akasema maneno haya kwa ile bid'a aliyoizua. وقال أبو عثمان الصابوني رحمه الله في بيان ما اتفق عليه أهل السنة katika kitabu chake Aqidatu Salaf, akibainisha yale ambayo wameafikiana ahlus sunna, hakuna ikhtilaf baina yao. Wattafaqu ala alqawli biqahri ahli albid'ah, na wakaafikiana kuwatenza nguvu na kuwashinda ahlul bid'ah, kuwakanyaga watu wa bid'ah. Salaf walikuwa hivyo. Wa idhlalihim wa ikhzaihim, na kuwadhalilisha na kuwakhazaisha watu wa bid'ah kwa sababu ya uzushi waliozua. Wa ibadihim wa iqsaihim, na kuwaweka mbali kabisa, kukaa mbali na wao na kuwaweka mbali kabisa watu wa bid'ah. Watabaudi minhum, na wewe kujiweka mbali na wao. Wa min musahabatihim wa muasharatihim, na kutokamana na kusuhubiana na wao na kutangamana na wao, jiepushe kabisa na wao. Wataqarrub ila Allah jalla jalaluhu bimujanabatihim wa muhajaratihim, na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuepuka na kuwagura. Maanisha hii ni ibada. Kwa sijui ilikuwa ibada wakati ule, leo ishageuka ikawa si ibada tena. Ikiwa ilikuwa ni ibada wakati ule, mpaka leo itakuwa ni ibada tu vile vile. Ibada zibadiliki. Kwa kule kuwagura na kujiweka mbali na wao ni ibada. وقال الأصبهاني رحمه الله, na yote ni maneno ya salaf kuthibitisha huu msingi ambao tumeutaja, wanaouchukia sana watu wa bid'a. Na kama kuna kitu ambacho wachukizia sana ahlus sunnah salafiyin ni msingi, lakini tutakwenda wapi? Ni lazima. Ama nyinyi mwaona kuwa walinganizi wa ahlus sunna waona raha watu kuwachukia, wataka watu wawachukie, ndio inavyokuwa. Lakini sasa ni lazima ubainishe. Usipobainisha wewe utaulizwa mbele ya Allah, watu wapotezwa. Lazima ubainishe na kuweka wazi. Al-Asbahani rahimahullah ta'ala yaqulu wa 'ala al-mar'i mahabbatu ahli sunnah, ni juu ya mtu ikiwa yeye ni mtu wa sunna awapende ahli sunna. Na hapa hii nukta muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wana makr, utaona wasema mimi mtu wa sunna lakini mimi siwapendi wale maduati wa sunna. Kadhab hadha yadhhak alayk, la tukhalli yadhhak alayk, usimwache huyo akakufanya mjinga. Haiwezekani kuwa ni mtu wa sunna kisha wachukie watu wa sunna, haiwezekani. Muongo anayewazungumza vibaya walinganizi wa sunna na ahlu sunna kisha akaja kuambia mimi mtu wa sunna, haiwezekani kuwa ni mtu. Lianna al-arwaha junudun mujannada, hizi roho ni kama wanajeshi, zikijuana zapendana. Na ukijiona wewe waanza kuwachukia ahlu sunna, ujue umeanza maradhi katika moyo wako, we mgonjwa. Haiwezekani kuwa wewe ni mtu wa sunna kisha wachukie watu wa sunna, kama tunavyoona baadhi ya watu. Ambia wewe mtu wa sunna, mbona huko na wale wenzako? Ah, mimi bwana siwezi kuwa karibu na wale kwa sababu naogopa fitna. Hadha hizbi wasayatabayan lakum, itakuja kuwabainikia huyu mtu si mtu wa sunna. Haiwezekani. Ukae na nani ikiwa utokana na ndugu zako? Ikiwa Musa alayhi salatu wassalam aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana, ikawa ndugu yake Harun amtia nguvu katika da'wa yake. Hili jambo hawafahamu wengi katika wale wanaojidai kuwa ni katika watu wa sunna na hao katika sunna. Huwezi kwenda bila ndugu zako, lazima wahitajia ndugu zako. Sasa upate mtu akwambia yeye mtu wa sunna, na pengine aweza kuwa nsoma aelewa elewa kidogo sunna, kisha yuko mbali na ahlus sunna. So mimi nasomesha lakini mimi sitaki kutangamana na wale bwana. Kwa nini? Naogopa fitna hizi fitna, ndugu zako wana fitna, ndugu zako wana fitna.
Huyu si mtu wa sunna. Na mpe muda tu utakuja kujua watu kama hawa mara nyingi waanze hivi, kisha huyo adhihirika yeye nani, utajificha mpaka lini? Halafu hii da'wa ya ajabu hii. Hii ni da'wa amekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufanya ujanja ujanja ndani yake. Kufanya ujanja ujanja tu agundulika. Allah atakufedhesha. Si sisi wala sifolote. Sisi tuna nini? Tuna chochote wallahi. Lakini hii da'wa yenyewe ukijifanya we mjanja mjanja, utakuja kusema mimi salafi. Wale wenzako watacheka, hebu tuache bana. Tumo tu pia sisi. Salafi gani? Salafi kanjanja tu wewe. Wenyewe watakwambia salafi feki bana. Masalafi wenyewe wako huko. Wallahi wenyewe watakuja kukwambia, wenzako watakuja kukwambia maneno. Kwambia wewe bana kidogo tupe nafasi. Angalia. Waache wenyewe wako huko. Wewe hayo vivi vituko unaovifanya wewe, wenyewe watakwambia wenzako. Mwisho wa kwisha watakuja kugundua huyu watu enjoy huyu sasa. Hayumo huyu. Kwa hivyo wa ala almar'i, ni juu yake mtu, ni wajibu juu yake mahabbatu ahli sunna, kuwapenda watu wa sunna. Aya mawdhi'in kanu, kule watakakokuwa. Na hili jambo liangalie, ukienda nchi yoyote wewe kuna ahli sunna, ukasema wewe ni katika ahli sunna, ukakaa nao, utaona ghafla ni kama watu mlikuwa mkiishi zamani pamoja, raha ukiwa na wao. Kokote nenda, kokote nchi yoyote ukienda ukawakuta ahli sunna, utaona yale mahaba yaliyoko baina ahli sunna. Na hili hutaliona kwa mapote yoyote haya ya bid'a, hutaliona hili. Utaliona kwa watu wa sunna peke yake, kokote anakokwenda. Kwa mfano ukatoka hapa Kenya ukaenda zako Tanzania, ukauliza kuna msikiti hapo wa Ahlus Sunna Salafiyin, hapo ule pale, nenda pale. Mashallah, nimekuja hapa kwa sababu mimi ndugu yenu. Mashallah, utakaribishwa vizuri, utakaa vizuri. Nenda Uganda, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda kokote, utakaribishwa vizuri tu, sababu da'wa yao ni moja, roho zao ziko pamoja, hata akawa wapi pia. Kwa uwapende popote walipo. Rajaa mahabbati llahi lahu, akiwa atarajia pia na yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala ampende. Wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewajibika mahaba yangu kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu. Wa alayhi bughdhu ahli albid'ah. Hapa sasa, na ni juu yake kuwachukia watu wa bid'ah. Aya mawdhi'in kanu, kule watakakokuwa. Na sisi tuwaambia watu wa bid'a hatuwapendi kule mliko. Nubghidhukum lillah. Hivi ndivyo inavyotakana ahlus sunna wasimame sasa. Kwa nini? Kwa sababu mmezua katika dini. Rudini katika sunna, tutawapenda. Lakini maadamu wazushi hatuwapendi, sababu ya uzushi mnaozua. Wa alayhi bughdhu ahli albid'ah aya mawdhi'in kanu hatta yakuna mimman ahabba fillah wa abghadha fillah, mpaka awe katika wale ambao wana itikadi ya alwala walbara, wapenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Ama kukaa bwana one love jamaa, one love, kuna neno bwana one love. Wewe waelewa dini kweli wewe? Zungumza maneno gani sasa? Hiyo ndio aya hiyo, ni hadithi. Hii ndio itikadi ya salaf, hivi ndivyo walivyokuwa. وقال ابن أبي زمنين رحمه الله تعالى: ولم يزل أهل السنة يعيبون أهل الأهواء المضلة. Ni jambo limeendelea kutoka huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, limeendelea mpaka leo. Ahlus sunna wawatia aibu watu wa bid'a, hawawaachi, wawatia aibu watu wanaofuata bid'a hizi zinazowapoteza wengi katika watu. Wayanhauna an mujalasatihim, na wakataza watu kutokana na kukaa na watu wa bid'a, wawakataza watu wasikae na watu wa bid'a. Wayukhawifuna fitnatahum, na kuwaogopesha fitna zao, msije mkaingia katika fitna zao. Wayukhbiruna bikhalaqihim, na wapa habari Kuhusu yale walionayo katika mambo maovu yenye kuangamiza na habari zao vile wanavyofanya na mengine. Wala yarauna dhalika ghibatan lahum, wala hawaoni jambo hilo ni kusengenya, bali ni nasiha. Wala ta'nan alayhim, wala hawaoni ni ta'ni, bali ni jambo la wajib, lazima ufanyike. قال الإمام محمد بن يحيى الذهلي: سمعت يحيى بن معين يقول، يحيى بن معين سمع: الذب عن السنة أفضل من الجهاد في سبيل الله. Maneno makubwa sana. Kuitetea sunna ni bora kuliko jihad fi sabilillah. Faqultu li Yahya, Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli asema nikamwambia Yahya ibn Ma'in, الرجل ينفق ماله ويتعب نفسه ويجاهد فهذا أفضل. Asema mtu yuwatoa mali yake, apata tabu nafsi, aenda kwenye vita kuitetea dini, fahadha afdalu, atakuwa huyu ni mbora anayetetea sunna. Qala na'am bikathir, amwambia ndiyo, tena mbora mara nyingi sana. Kwa nini? Kwa nini yule apigana vita roho yake itatolewa? Kwa nini awe mbora zaidi? Kwa sababu jihadi ya ilm ni jihadul khawas. Sio kila mtu aweza kuingia katika jihadi ya ilmu. Ina mambo mingi mpaka yule mtu afikie kuwa na ilmu ya kuweza kupambana na wale wanaoifanyia uadui sunna. Kinyume na jihad ya kutumia upanga, aweza kuwa mtu hana ilmu ya dini, lakini akaingia katika jihad fi sabilillah, akaitetea dini ya Allah kwa vita. Si lazima awe alim, mfahamu, lakini katika kuitetea dini lazima awe nani? Awe alim, ampitia mambo mingi mpaka kufikia hapo alipofika, akawa yeye ana ubora kuliko yule, kwa ile ilmu Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Haya, uwanja wa jamii, uwanja wa kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ahlul bid'ah wao hawachoki, endelea tu, jambo lao wao watalitekeleza tu la kueneza shubha. Kwa wasipokete ahlus sunna wakatafuta ilmu na kuwafundisha watu na kuwaonya kutokamana na watu wa bid'ah, wengi katika watu watapotea, wengi katika watu watapotea. Na ndio maana ikawa ni bora kuliko jihad fi sabilillah. Kuna maneno mazuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akizungumza msingi huu ambao wapigwa vita sana. Yaqulu rahimahullah: wa mithlu a'immati al-bid'i min ahli al-maqalat al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah, kama mfano wa hawa maimamu wa bid'a, walinganizi wa bid'a, katika watu walio na itikadi zinazokhalifu Quran na Sunna, au al-ibadat al-mukhalifati lilkitabi was-sunna, au walio na ibada zinazokwenda kinyume na kukhalifu Quran na Sunna. Fa inna bayana halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun biittifaq al-muslimin. Asema hakika kubainisha hali yao watu hawa, watu wa bid'a walio na itikadi chafu na ibada za kutungatunga, na kuutahadharisha umma kutokamana na wao ni wajib kwa itifaki ya Waislamu, hakuna ikhtilaf katika hilo. Hatta qila lilimami au li Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal akaulizwa, الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع؟ Ambiwa mtu yuwafunga, yuwaswali, afanya i'tikaf, apendeza zaidi kwako wewe ama yule anayewazungumza watu wa bid'a? Hebu hili swali lileteni leo hivi, lileteni leo laulizwe. Ikaulizwa, je, yule ambaye yuwafunga, yuwaswali, afanya i'tikafu mwenyewe, hana maneno na mtu, mambo yake anashughulisha na mambo yake, ni mbora ama yule anayewazungumza watu wa bid'a? Hapo hapo jawabu la kwetu ni mwanzo atakuwa nini? Atakia nini watu wa bid'a? Ufidhuli tu, Si bora huyu bwana nketi yeye waswali afunga yeye mwenyewe na itikafu zake, takia nini bwana mambo ya watu bwana, chana nao bwana. Aonekana huyu ni mbora bwana. Lakini hili si jawabu la kielimu, hili ni jawabu la kihisia. Na kuna watu wana hisia, tuwajibu kwa hisia zao, lakini si jawabu la kielimu. Na ndio maana utakuta baadhi ya awamu kwa kuwa wao dini yao wafikiria tukisha wakaifanya dini, utaona wakati mwingine awamu wakwambia wewe watakia nini, mwangalie fulani bwana, si yeye pia yule watu wa darasa, lakini yule azungumzi watu, hana haja kuzungumza watu, nyi munkaa huyu hivi huyu hivi huyu hivi huyu vile, bid'a bid'a, hamweshi shirki nini. Haya yazungumzwa sana tena, na hao wanazungumza vichwa mchunga, hamna kitu kichwani. Basi na yeye pia aona atakalete mchango. Na haya yapo hata misikitini mwetu humu. Msikitini mwetu humu imamu akikosea kwa mfano hivi, utajua kama kuna maalama wengi wankaa pale msikitini. Ila katika misikiti ya Ahlus-Sunna Salafiyin watu wana heshima zao, wajua hili si langu hili, waache wenyewe wataangalia jawabu lake, watalijua, watatueleza. Lakini nyinyi hamja kwenda msikiti ya watu wa bid'a na mahizbi hizbi yao, misikiti yao kwa kuwa haikuimarishwa au kuimarishwa na ilmu, na watu waona habari na ilmu. Mimi naona swala kwisha bwana, hii tabiswa tena hapa. Na siku jamaa aliswalisha rakaa 7 Isha, imamu alitoa salamu rakaa 3. Msikiti hapa hapa si mbali, hapa hapa majengo zetu hizi. Ile imamu akigeuka hivi, jamaa akasema wewe unswalisha rakaa 3, tatu ama nne? Tatu. Tatu, akakubaliana ni tatu. Kweli jamaa sema ni tatu. Sasa itakuwaje bwana? Mmoja sema mimi naona uanze tena. Mwingine sema ukiswali rakaa moja si yatosheleza. Mmoja akasema ngojeni. Kwa kuwa ashazungumza sasa ishaharibu hii, itabidi aanze mwanzo hii. Kweli maneno yako, tuanzeni. Sasa tuambie nini watu kama hao? Kwani ulikuwa utarajia ajueje yule imamu kama kuzungumza? Ajueje kama wacha rakaa moja? Kama nyinyi mkumwambia ulikuwa utarajia ajueje? Alafu mwajua kama hili jambo limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hili limetokea, si ati ngeni, hili jambo hivi hivi limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na masahaba na akasimama akaongeza kile alichokiwacha katika raka za swala. Jamaa wakasimama wakaanza tena. Wajua ya nini? Ya nini? Wajua watu washakhtalifiana moja zile. Watu washakhtalifiana. Haina haja kuleta ikhtilafu hizi. Tuswali tena upya. Jamaa hao wakaswali upya. Raka ngapi? Sijui ilikuwa ni tarawih ama, lakini waswali rakaa 7 salat al-isha. Wakatoka pale kwa mara ya kwanza isha inaswaliwa rakaa 7. Si ndio hii? Mkitaka Uislamu upelekwe hivyo kwa fikra za awamu, watu wakifikiria tuwatie katika dini ya Allah, hivi ndivyo inavyokuwa. Sasa tusema hili hapa jawabu tumwachie Imamu Ahmad asemaje? Anayefunga swali afanye itikafu hana maneno na mtu. Huyu mwingine awazungumza watu wa bid'a, huyu nani mbora? Faqala, akasema idha qama wa salla wa'takafa fa inma huwa linafsihi, akisimama aswali afanye itikafu afanye ibada zake, hii manfaa yake yarejea kwa nafsi yake yeye peke yake, ni manufaa yake yeye. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa inma huwa lilmuslimin hadha afdalu, lakini akiwazungumza watu wa bid'a faida yake ni kwa Waislamu wote, ili wajiepushe na wao wale watu, huyu ni mbora zaidi. Sio mafahamu? Kwa sababu nafaa yake ni mutaaddin, huyu nafaa yake ni khasi yake yeye, manufaa yake yeye. Huyu wa pili manufaa yake yafikia Waislamu wengine, huyu bora. Lakini nyinyi muona hawa mahizbi hao wanaopinga ili jambo la rudud na kubainisha batil na watu wa bid'a kuwaweka wazi, hawa wanaopinga hao, kuna time waja sasa watu wa bid'a wazungumza wale makhurafi ambao kuna mambo hawayakubali sana, Utasikia basi jamaa, hebu mfanyieni raddi huyu, kisha kutumia na message bwana, sikiliza alafu mfanyieni raddi huyu, simwambie shekhe wenu afanye ama ifai. Sasa inkuwa yafaa, mmejua umuhimu wake eh? Na nyinyi mwafikiria kama si hizi rudud na kubainisha, watu wangejua itikadi chafu za masufi vile wanavyochezea watu hao, watu wangefahamu, wasingefahamu? Na watu wangejua kuwa hawa hizbiyun wanaojifanya ni ahli sunna kuwa ni mubtadia, watu wasingejua. Lakini watu walivyobainishiwa wakaelewa, kumbe hii njia sawa, hii njia ya makosa. Qala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam akieleza kuhusu hili jawabu la Imam Ahmad asema fabayana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim. Akabainisha Imam Ahmad kuwa manufaa ya huyo anayewazungumza watu wa bid'a yameenea Waislamu wote katika dini yao, min jinsi aljihadi fi sabilillah, ni jinsi ya jihad, ni aina ya jihad fi sabilillah. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'u baghi haula'i wa udwanihim ala dhalika wajibun ala alkifayati biittifaqi almuslimin. Sheikh al-Islam asema kwani kusafisha njia ya Allah na dini yake na sheria yake na kuzuia dhulma na baghi ya hao watu wa bid'a na uadui wao ni wajib yenye kutosheleza, bimaana wakisimamia baadhi ya Waislamu yawatosheleza wengine, wajibun ala kifaya kwa itifaki ya Waislamu. Kwa ilikuwa usawa Waislamu wawashukuru wale wanaowazungumza ahlul bid'a, kwa sababu wakinyamaza wote watapata nini? Watapata dhambi, wote wataingia kwenye dhambi. Kwa hawa wanaowazungumza ahlul bid'a, wao watukanwa, wapewa kila aina ya majina, watafutiwa kila njia ya kuudhiwa, wasubiria haya yote kwa ajili ya kuwafikishia Waislamu jambo ambalo ni wajibu kufikishiwa. Kwa wakati wewe walala salama, una maneno wewe kama unavyojiita wewe walala salama, kuna mwenzako atumiwa matusi tu, atukanwa, afanywa nini, afanywa hivi, audhiwa. Kisha wewe waja huna shukrani, huyo ambaye amebeba masuhulia kama hayo waja kusema kuwa nini bwana, kazi kuingilia watu tu wale. Wewe shukuru, hii fardh kifaya, wamesimamia baadhi. Lau kama hawataisimamia nyote nyinyi mtapata dhambi. Walaula man yuqimuhu Allah lidaf'i darari haula'i lafasada ad-din. Asema lau kama Allah subhanahu, sikuwasimamisha Allah subhanahu wa ta'ala hawa kwa ajili ya kuzuia madhara ya wale watu wa bid'a, dini ingeliharibiwa hii dini ingeliharibiwa. Mtapelekwa mkaombe maiti bwana, ikiwa mkuambiwa hii ni shirki tena, alafu wanavyojidhihirisha utasema wacha Mungu kweli kweli. Na waovu zaidi, yule anayeomba ni muovu na anayelingania muovu zaidi na mpotofu zaidi. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Nani mpotofu zaidi kuliko yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe ambacho hakikuitikii maombi yako mpaka kiyama? Ukikaa pale hakikuitikii chochote, hakuna chochote atakupa. Sasa ikiwa anayeomba ni mpotofu hivi, anayelingania watu atakuwa mpotofu kiasi gani? Potofu zaidi. Qala wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istila'i al-aduwi min ahli al-harbi. Eleweni hilo, ufisadi unaoletwa na watu wa bid'a wakiwachwa ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi unaofanywa na maadui wa Waislamu katika wanaopiga vita Uislamu, yani kufar. Fa inna haula'i idha istawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tab'a. Kwa sababu hawa kufar wakiwatawala, kwa mfano wakaingia wakawatawala Waislamu, hawaharibu nyoyo za wale Waislamu isipokuwa tabaan, yani si moja kwa moja waharibu, lakini ahlul bid'ah moja kwa moja waingia katika nyoyo za Waislamu na kuwapoteza. Amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtidaan. Ahlul bid'ah mwanzo kabisa waanza kuharibu nyoyo za watu, wale wataanza kuharibu majumba na kuharibia Waislamu mambo yao na nini, lakini nyoyo zao bado zitabakia ile dini iko. Wakiwafuata baadaye watapotea.
Lakini ahlul bid'ah mwanzo waanza kukupoteza wewe katika moyo wako kabla ya chochote kile.